Samaki mbichi kiungo chake siki.
Kiungo chake siki. Bwana mtamweka wapi?
Bwana tamweka wapi?
Mashoga mwaminiki.
Mashoga mwaminiki.
Upo nyonyo?
He, nipo ziwa. Asa shoga yangu kung'ate sikio usilolijua.
What?
Upo mimi yule bwana naye na natamba naye.
Nipo nyonyo.
Upo, labda kifo ndo kitutenganisha.
Haya.
Bwana mimi, hebu mwangalie yule bwana vizuri.
Ni kweli lakini bwana mzuri.
Bwana kaenda hewani.
Ni kabisa udugu.
Miraba hiyo ukiangalia mimi mwenyewe mtoto wa Kitanga tena wa Kidigo.
Mitatu. Kabisa. Eh?
Upo na alivyokuwa sio mbishi sasa kitandani. Anavyotaka nataka, anavyonieka nakaa. Shoga yangu, kwanza hayo maji namtilia iliki, mdalasini, tangawizi, giligilani. Akitokapo bwana anukia kama kibibi cha mwezi wa Ramadhani. Upo dada?
Nipo dada.
Hey, bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia, kwangu wakati yatimu, tiba nikampatia.
Tiba nikampatia wewe, tajiri ya pepele, tajiri ya pepele.
Hey, sasa je, hey.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa.
Ndugu yangu, kuna kitu kinaniumiza kichwa sana. Tena sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa yule mwanamke mimi nashindwa kumove on kabisa. Huwezi amini nimeganda. Unajua nimeganda? Hata sijui shida nini.
Sasa bora hata umeanzisha hiyo mada. Sikia. Mimi nikuombe tu. Sawa, naomba uniambie ukweli wote mwanzo mwisho. Kwa sababu naamini ukweli wako wewe ndio utanifanya mimi nijue jinsi gani naweza nikakusaidia.
George ni nani katika simu yako? George ni nani katika simu yako ambaye ana uwezo wa kutumia message ya usiku?
Kwa nini vinakuhusu nini? Unataka kujua ili iweje?
Havinusu? Mimi havinusu? Unalala kwenye nyumba yangu, unaishi kwenye nyumba yangu. Leo hii George anakutumia message za mapenzi usiku. Tena bila wasiwasi usiku wa manane, mimi wakati nimelala kitandani. Kweli? Hivi inakuingia akilini kiasi hicho? Kwa hiyo ina maana wewe una mahusiano na mtu mwingine, si ndivyo? Kazi yako kutwa ni kuchati message na wewe mwanaume ambao wewe unamjali na kumpenda katika maisha yako mpaka usiku wa manane nimelala, yeye anakutumia message wewe, si ndio? Hivi unapata wapi hicho kiburi cha kunijibu mimi? Eh? Hivi siku hizi unajiona umekuwa sana, wewe una haki na mamlaka ya kunijibiza ndani ya nyumba yangu kiasi hicho? Hivi ni kosa gani ambalo nimekufanyia kubwa hasa?
Kwa nini mpaka uende kunilipiza kiasi hichi? Mwanaume anakutumia message usiku, hajui kama yeye ni mke wa mtu. Tena anakutumia message za mapenzi usiku.
Kielele chako mwenyewe. Nilikutuma ukague simu yangu.
Nitakupiga. Unajua nitakuua.
Hey. Subutu. Wajifanya una mshipa eh? Wajifanya una mshipa? Washindwa kupigana na wanaume wenzako huko, utakaonyesha mshipa mimi, si ndio? Jaribu kunipiga uone. Utaona rangi zangu zote. Nadhani haunijui vizuri. Hey. Hui.
Huo ndo badhuri kabisa mwanada. Sasa natoka naelekea kazini. Lakini pindi nitakaporudi kutoka kazini, nahitaji kukutana na wewe George. Naomba nipeleke kwa George.
George gani? Wewe si ndio unamjua George? Kwa hiyo mfuate kwenye simu. Mimi sina pa kukupeleka. Upo.
Namaanisha George huyo ambaye nimekuta SMS kwenye simu yako. Sikiliza. Leo ndani nimekuja na jambo hili moja. Nahitaji kwenda kwa huyo George kumuona. Na kama mbwai na iwe mbwai. Kwa sababu haiwezekani uchezee akili hata siku moja huko ndani. Haiwezekani unitawale unavyojisikia wewe huko ndani. Haiwezekani unipande kichwani kiasi hicho.
Narudia tena kwa msisitizo na kwa herufi kubwa. Sina popote pa kukupeleka. Wewe ndio unamjua na wewe ndio ulomuona huko kwenye simu. Kwanza si umeona message kwenye simu? Kwa nini kuchukua namba yake kumtafuta mpaka tusumbuane mimi na wewe? Kama wewe kweli mwanamume kweli, mtafute wewe mwenyewe.
Sikiliza. Usinifanye nikachukua maamuzi magumu kwenye maisha yangu, kwa sababu bado nakuhitaji sana.
Hey, hey. Maamuzi gani? Eh? Kitu gani ambacho cha ajabu kwenye dunia hii sija kukiona? Eh? Ni nini? Talaka. Kama ni talaka naitaka kama sasa hivi. Upo. Kama kuna uwezekano nyanyua foto zako uende pale kaniandikie karatasi yangu. Sawa? Au maanisha nini? Kunipiga? Unataka kunipiga? Ha! Huna mshipa huo. Tutapigana humu ndani. Wewe kujifanya Tyson, mimi Leila Ali. Umenipata shoga?
Nimekuwa shoga.
Eh.
Nimekuwa shoga kwako?
Washangaa nini? Ha.
Sawa. Sikiza, lakini kama ndivyo ulivyoamua hivyo, hamna shida.
Eh, siogopi dudu wala mimi. Unavyotaka na mimi nataka. Washangaa nini? Hivi ha. Dogo kama logo.
Hivyo ndio ilivyokuwa. Unajua kuna wakati hawa mashemeji tukiishi nao vizuri, tukiwasogeza, basi huwa tunapata vitu vingi sana kupita kwa wake zetu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwa ananificha yule Nusrati. Kila kitu alikuwa ananiambia kuhusiana na mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa najua vingi sana.
Sasa hebu naomba nikuulize kitu. Ilikuwaje tena ndugu yangu kajiingiza kwenye mapenzi na Nusra? Na unajua kabisa yule rafiki wa mpenzi wako. Hapo hapo usitaki kuniambia ulikuwa unalipiza kisasi.
Magubika, Magubika. Sikuwahi kuwa na dhana ya kulipa kisasi. Niliona nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Na jiwe la kwanza nimerudisha heshima iliyopotea kwa marafiki wa mke wangu. Lakini jiwe la pili ulikuwa ni wakati sahihi kwangu, kwa sababu nilikuwa nahitaji mke. Hivyo ni sawa na mbuzi aliyefia kwa muuza supu.
Blaza umekula kibudu.
Mimi cha kukushauri, una kila sababu ya kumfuata mtalaka wako ili mjuzane kiundani ni kipi kinajificha kati yenu. Bro, ni mbaya sana kuekti furaha usoni hali ya kuwa una karaha moyoni. Bro, mimi nahisi kuna mapicha picha yanaendelea. Hebu wewe mtafute mtalaka wako, ikiwezekana akupeleke kwa huyo Joji ambaye inaonekana huyo ndo alikuwa chanzo kikubwa cha nyinyi kutalikiana, na imani yangu ni kwamba atakuwa tayari, kwa sababu yeye mwenyewe ndio anahitaji hii ndoa irudi.
Karibu pita, mlango uko wazi. Poa kwema.
Shoga yangu, naona nimekuja na kuona na maembe, mwana nipiga simu uje na udongo. Shida nini? Sielewi.
Kweli nimetamani tu shoga yangu mwenyewe nile. Basi.
Isije ikawa na mwandifu.
Mwandifu?
Haya, unachokuwa unagomea mwandifu, mwandifu mkasi, nadanganya.
Hamna shoga yangu, upepo tu itakuwa.
Upepo upi? Yule unaona naye kaka yako, yule unaona naye mjomba wako. Bibi we, nenda hospitali. La wana hospitali mbali, nipe pesa nikakununulie kipimo, uje ujipime. Huo ni mwandifu. Kwa ninavyoona mtazamo wangu, udongo, maembe, huo ni mwandifu duku.
Haya shoga yangu. Hapo kwenye kipimo maana mimi mwenyewe siku mbili hizi ala sijielewi elewi. Kwa shoga yangu kanunulie hicho kipimo niletee nje niangalie hizi habari maana kama ni hiyo mwandifu kweli sijui hata yani sura yangu naika wapi.
Upime na unipe hela. Ha? Wewe vipi? Mimi kile kipimo ndanona nini?
Hivi mkasi shoga yangu, wewe kuniomba mimi hela ya kipimo shilingi 1000, eh? Mkasi una tabia ngumu wewe.
Sio tabia ngumu ndugu yangu, na kati wajua kabisa mimi nina marejesho. Sijui unanielewa. Unajua vipi kabisa mkasi anaishi vipi hapa mjini? Naishi kwa marejesho. Hiyo bukujero nitaka nikanunue kipimo. Ambayo kwa hiyo bukujero nikijaliza pale kwenye marejesho yangu napeleka rejesho la watu. Haya, wataka nikose rejesho kesho niumbuke. Udugu nipe hela nikanunue kipimo. Usiniambie mambo ya kukopeshana. Nidhalilike.
Haya sawa, maana wewe maneno mengi.
Sio maneno mengi ndugu yangu, nakwambia ukweli. Na wajua maisha yangu halisi ya wapi?
Sawa.
Ya hapa mtaani.
Haya sawa, kanunulie na nitakuja kupa hela yako.
Hapo ndugu yangu umesema twakatana juu, si ndio?
Sawa.
Juu kwa juu. Sitaki kukopeshana.
Sawa.
Haya, mimi nitaenda kununulia udugu wangu. Na wala mimi siwezi tangaza, wewe usijali.
Wewe mwenyewe hapo ulipo wataka ujue tu.
Wala udugu wangu wala usiwazi. Haya. Shoga yako vipi? Anajua?
Wewe nawe. Mimi mwenyewe sijui atajua shoga yangu.
Haya, ikitokea kwa mfano mara pi umepakajua, itakuwaje?
Shoga yangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo najiuliza mara kumi kumi. Yaani hivyo unavyoniuliza mwenyewe wazidi kunichanganya. Kwa vile sina uhakika, mimi naenda kwanza kanikanunulie hicho kipimo je nihakikishe.
Haya, mimi naenda na kusisitiza, nikirudi hela yangu utanipa. Wajua kesho kutwa marejesho, sitaki kukumbuka mjini, ndio wenyewe nitokosa mkanicheka.
Utanishinda mimi. Ah bwana, nenda huko. Yaani ama kweli. Ushoga kazi udugu ekae kabuku tu kunipa mimi.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi usoni binadamu moyo.
Kama nilivyokuambia, mwanamke yule mimi bado nampenda sana. Lakini sijui uamuzi wake labda ikawa ni muhimu sana.
Ndugu yangu, pole sana.
Asante.
Pole kwa sababu mimi naamini hili sio jambo jema. Sio jambo jema kabisa. Ila Acha nikushauri jambo moja.
Ndio.
Unajua katika maisha changamoto ni kitu cha kawaida sana, tena hasa maisha ya mahusiano. Na ndugu yangu mlikuwa mshafika mbali sana na yule mwanamke, kiasi ambacho mimi naamini kipindi ambacho alikuwepo na sasa hivi nuru yako imepotea kabisa. Na kufahamu vizuri sana, umezofika ndugu yangu, sijui unanielewa. Hivi sivyo ninavyokufahamu mimi. Mimi nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Yule mwanamke arudi, na kama wewe utashindwa kuzungumza naye niache mimi. Bro, mimi nitamaliza kila kitu. Sihitaji kukuona kwa tofauti ndugu yangu. Kwa hiyo nikuombe tu, nipe nafasi ya mimi kwenda kuongea na yule mwanamke. Arudi, ikiwezekana muishi kama zamani.
Kaka, mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa sana. Na kwanza nikushukuru kwa sababu wewe unanifahamu vizuri sana mimi. Unajua mwanamke mimi yule nampenda, lakini naanzaje kwenda kumuomba msamaha mwanamke ambaye ameondoka mwenyewe nyumbani? Na kama unavyojua mwanamke ambaye amedai talaka mwenyewe leo hii mng'ang'anize kubaki nyumbani kukaa, unahisi nini kitatokea? Si anaweza kutokea makubwa zaidi ya hayo?
Hebu ngoja mimi nikukatishe. Usiklimishe maisha. Sawa? Usiklimishe maisha. Hiyo ni misemo misemo tu ambayo watu huwa wanaizungumza. Kwa hiyo nikuombe brother, achana nayo. Cha msingi mimi nafikiri uniache tu, nitamaliza kila kitu.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbili,
Shemeji, mimi nimekuja tena
kumbe udugu wangu
na uji wangu huu, ndugu yangu ameniagiza, anahitaji kuonana na wewe tena, anahitaji uende nyumbani kwake.
Nawezaje kwenda nyumbani kwake sasa hali ya kuwa yule ana mke?
Shemeji, hayo mambo ya mke yametoka wapi tena?
Ndio.
Hayo ya mke yametoka mimi. Nisikilize, mke wake hayupo, amesafiri.
Au sawa.
Na hiyo ndiyo nafasi. Kwa sitegemei kama utaipoteza. Nafikiri unajua nimetafuta kwa kasi eh?
Elewa.
Kwa hiyo shemeji, nikuombe tena, nikuombe uende peke yako.
Kwa nini? Mbona ongea kimsisitizo? Kuna nini?
Lazima nitumie msisitizo kwa sababu unajua ni nguvu kiasi gani nimeitumia kutafuta hii nafasi shemeji.
Basi sawa, haina shida, mimi nitaenda.
Au hujalizia?
We, nimeridhia.
Wewe tena.
Basi karibu.
Mimi nikuombe uniruhusu niende shemeji yangu.
Asante sana shemeji yangu, maana ilikuwa nafasi nimelilia kwa muda sana, sikutegemea kwa kweli. Una maua yako.
Haya.
Karibu.
Asante sana.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu moyoni asidi.
Babi.
Poa, niambie.
Oh, vipi shoga yangu? Naona uko hai hai.
Ni kweli mimi natoka leo nakutana na bwana Hafidhi, lakini huyu bidada mdani hayupo. Kwa hiyo tafadhali nimekuona, lazima simu yako ili nimpigie.
Yaani wewe, kwani ni mpaka ukaenda safari zako umwambie yule? Hebu kuwa msiri basi, ambapo kwa kila unapoenda kutana na Hafidhi usimwambie yule mtu. Eh? Kuwa na siri, kwani yeye ni safari zake anazoenda anakwambia?
Maana mimi nafanya hivyo kwa sababu ndio mwenzangu nakaa naye. Naweza nikatoka akapatwa na wasiwasi mimi niko wapi. Basi sawa. Akija utamwambia kama mimi nilitoka. Si unanielewa, ila sio na wasiwasi.
Shoga yangu, hata kama simu ningekuja nayo usingekupa. Sijui unanielewa? Maana nakuepusha. Na kama si leo ni kesho utakuja kunishukuru ndugu. Sijui unanielewa? Nenda safari zako na usimwambie.
Basi sawa. Akija Utamwambia kama mimi nilitoka, si unanielewa, ila sio na wasiwasi.
Sawa, akija nitamwambia, lakini sintomwambia kama umeenda kwa Hafizi udogo, sijui unanielewa?
Wewe mwambie tu udugu, maana huu mpambano wangu mimi wa kurudi katika ndoa, yeye anaujua mwanzo mwisho. Kwa hiyo lazima ajue, maana anaupigania kwa kifua mbele, yaani kama vile mama yangu mzazi. Mpaka najiuliza rafiki huyu rafiki wa vipi? Maana ni wachache sana. Kwa hiyo haya matunda ya leo lazima ajue.
Ah, mimi sitomwambia na utakuja kushukuru lao kesho.
Shoga wewe ushogeki kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu moyoni afriti.
Uliniambia kama unaishi na mke humu ndani, lakini mbona mazingira hayaonyeshi hivyo? Kwa sababu hakuna dalili zozote za kuwa anaishi mwanamke humu ndani.
Mke wangu amesafiri, lakini wewe ndo ashaka kwa huru na free kabisa.
Asante.
Najua ulikuwa unaniomba sana msamaha. Mimi nipo tayari kukusamehe, lakini kwa mambo makuu haya mawili.
Mambo gani?
Vizuri. Jambo la kwanza, nahitaji uniambie kwa nini uliomba talaka. Lakini jambo la pili, nahitaji kumjua huu George ni nani, na nahitaji nipeleke pia.
Mimi nipo tayari kukuambia ukweli wote, ila tu ukinihakikishia kwamba utanisamehe. Kwani Waswahili wanasema kwamba mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na mimi limenikuta hilo. Kwa hiyo siwezi kukumbatia tena ujinga, lazima nitakwambia ukweli wote. Ukweli ni kwamba huyo George hata kuwa mwanamume wangu.
Yawezekana vipi?
Ni mipango tu ambayo nimepanga mimi na rafiki yangu Nusra.
Mpango.
Kwa hiyo hakukuwa na mwanamume, bali tulipanga mimi, yeye na kaka yake kwamba tuchongeshe laini, alafu yeye ndio ajifanye kama ni mwanamume anatumia zile message. Kwa hiyo kaka yake ndo amenisajilia ile laini, lakini hata hakuwa mwanamume. Ile laini ilikuwa imesiviwa tu kwa jina la mwanamume, lakini kwa zile message zote anazotuma ni Nusra.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unanijibu mimi jeuri, ulikuwa unanijibu dharau, kiburi, kila kitu ndani yake. Yawezekana vipi zile message ambazo zilikuwa zinaingia usiku saa 8 alafu asiwe ni George mwanaume?
Rafiki yangu aliniambia sisi wanawake huwa na majukumu hayo mawili katika ndoa dhidi ya hisia ya mwanamume. Jukumu la kwanza ni kumpa utulivu mwanamume ikiwa na tafrani ndani ya ubongo wake, na jukumu la pili ni kumpa tafrani mwanamume ikiwa na utulivu kwenye ubongo wake. Na ile jukumu la pili, watu wanasema kwamba huchochea mapenzi katika ndoa au katika mahusiano, na mimi nikafanyia hivyo pasipo kujua kama inaharibu. Nikajikuta yani nafanya vitu pasipo hata kufikiria. Jeuri mimi, maneno machafu mimi.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi akili yako inaongozwa na rafiki yako, si ndio? Sasa mimi nitaamini vipi?
Mimi nipo tayari nikupeleke hadi kwa huyo mtu atusajilia hiyo line, tunatumia jina lake, au tuwepo sote watatu.
Hivi nikitaka leo usiondoke hapa, tulale wote hapa nyumbani, upo tayari?
Shoga wewe ushogeki, kwa unafiki wa mbiliki, kumbe udugu wangu wewe asidi, usoni binadamu, moyoni afriti. Kumbe shoga, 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 shoga.